Wako faster, lakini pia wako committed. Tunaona jinsi ambavyo shughuli zinafanyika tofauti na wengine, ambapo unajua unaweza ukakaa sehemu ukasikia story tofauti, lakini ukija field unaweza ukaona kitu gani kinachofanyika. Mimi sikujua kama kuna vitu vikubwa kama hivi vinaendelea na watu wako serious na watu wanafanya kazi usiku na mchana. Kuna watu wanatoka saa 12 asubuhi mpaka jioni, wengine wanakuja jioni saa 12 mpaka kesho asubuhi. Ya, nimependa hii commitment. Nadhani ni moja kati ya miradi ambayo itakuja kuwa positive sana kwa nchi yetu kama itasimamiwa ipasavyo. Kitu kikubwa nimeona uwekezaji mkubwa, nimeona jinsi ambavyo tunatumia, lakini wazo langu ambalo nilikuwa naliona, kuna vyuma tumeviona vimetumika sana, lakini kwa sisi ambao tuko bungeni tumeona tangu tuko wadogo tunasikia vitu kama Liganga na Mchuchuma, viwanda kama hivyo serikali ingeweza kuvifanyia kazi na kuanza kufanya kazi. Nadhani chuma ya Tanzania ingekuwa inatumika kuliko hiyo ambayo inatumika sasa hivi ni ya Japan, ingeweza kusaidia sana kwa nchi yetu kuweza kuanza kuuza chuma chetu, lakini pia kuweza kupunguza gharama za uwekezaji kama huu, kwa sababu kama inavyosemekana kwamba mradi huu unasimamiwa na serikali yenyewe na pesa ni za Watanzania. Kwa hiyo kama tungekuwa na vitu kama kiwanda cha Liganga na Mchuchuma na sehemu zingine zingeweza kusaidia sana, kama ambavyo tumeona cement ambazo zimekuwa zikinunuliwa kutoka sehemu mbalimbali katika viwanda vya Tanzania. Simenti inatumika sana, chuma kinatumika sana. Kwa kama vitakuwa vinatumika vya Tanzania, maana yake ingeweza kusaidia sana uchumi wa Tanzania na kuweza kusaidia viwanda vyetu, kwa sababu serikali inajipambanua kwamba serikali ya viwanda. Kwa kama ingeweza kuboost kwa miradi kama hii kwa kutumia vitu vya nyumbani, ingeweza kuwa positive zaidi. Kitu cha msingi ni kushuhudia vitu kama hivi na kuangalia inavyokuwa, lakini kwa sababu ninavyoona hii mwanzo ni mzuri. Tuko kwenye hizo kilomita kuanzia 0 mpaka 200 tunaelekea Morogoro. Nadhani watu watajionea baadaye, kwa sababu unajua maendeleo yanapiga kelele zaidi kuliko maneno.